Mwanamke unaishi na mwanaume ndani, mume wako, umeolewa, upo kwenye ndoa, unaishi na mwanaume. Mambo yafuatayo yazingatie sana, especially wanawake ambao mnaishi kwenye nyumba za kupanga. Najua kuna wanaume wanakuaga na tabia za hivi, lakini ni asilimia 0.0001. Wanawake sisi asilimia 99.9999 ndo tunayafanya haya. Kwa hiyo naomba niwajuze kwamba yafuatayo sio mambo ya kuyafanya ukiwa kwenye ndoa na ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye nyumba za kupanga. Moja, mpangaji mwenzio wa nyumba ya pili sio shoga yako, sio rafiki yako, na usije kujaribu kutengeneza urafiki na mpangaji mwenzio. Kosa la jinai mwanamke kuanza kutengeneza urafiki na wapangaji wa kike. Jambo namba 2, ukiwa umeolewa kwenye nyumba za kupanga, usijaribu kuwa Bikira Maria na kujaribu kusaidia kila mpangaji ambaye umepanga naye kwa sababu tu ana matatizo. Ingekuwa hujapanga kwenye hiyo nyumba, matatizo yake angemsaidia nani? Exactly. Wewe kama mwanamke, kwa sababu wewe sio provider wa familia, usijaribu kugawa kitu ameprovide mume wako kwa watu wengine kwa sababu unajiona wewe ni Bikira Maria. Madhara yake ni yapi? Unavyotengeneza urafiki na mpangaji mwenzio, ina maana mkishakuwa marafiki, wanawake sisi ni watu wa kupiga sana umbea. Utaanza kufunguka mambo yako ya sirini ya ndoa. Unajua mume wangu ameninunulia chupi dazeni 3. Mwenzio analichukua. Unakuta yupo kwenye ndoa yake inawaka moto, ndoa yake ya moto chungu, mume wake haachi chochote nyumbani. Kesho, shoga yangu, unajua mume wangu kaninunulia nyama kilo 2. Mwenzio toka jana hajala, mumeo yupo ndani na hajala. Mpangaji mwenzio huyo, umejifanya unataka urafiki na mpangaji mwenzio. Kesho, shoga yangu mimi bla bla bla, unamsemea kitu, shoga yangu mimi na mume wangu tumenunua kiwanja, shoga yangu mimi na mume wangu tumefanya moja mbili, kila kitu, kwa sababu unaamini kwamba jirani yako ni shoga yako, mpangaji mwenzio ni shoga yako, unamsimulia kila kitu kwa maisha yako. Yeye mwenzio kwenye ndoa yake kuna ugulia, anaona baadaye okay fine, mimi mume wangu ni mshenzi mzandiki, lakini kuna jirani yangu ana mume kabisa hapa, ananunua viwanja, ananunua nyama kilo 2, anamnunulia underwear dazeni 7. Anakuja kumtega mumeo, anamnyakua. Mnakuja, nimeshapokea kesi nyingi za design hiyo. Ameniibia mume wangu, nilikuwa namchukulia kama rafiki yangu, nilikuwa namsaidia sana, tulikuwa tumepanga wote, nikaona anateseka, kuna muda analala njaa, nampa chakula, lakini yeye ndo amekuja kuniibia mume wangu. Alikuwa rafiki yangu sana, nilimchukulia kama mdogo wangu, nilimchukulia kama dadangu. Dada yako witch. Dada yako witch. Unatengeneza marafiki kwa wapangaji. Haya, umeshaamua sasa unatengeneza marafiki kwa wapangaji. Umepanga nyumba ngapi? Unatengeneza marafiki kila sehemu unaenda. Ukipanga Kigamboni una rafiki. Ukipanga Chanika umehamia una rafiki. Ukienda sijui Goba una rafiki mwingine. Ndugu yangu, unataka marafiki wangapi? The more you make marafiki, ndo hivyo hivyo unavyotengeneza maadui, kwa sababu umeshamsimulia huyu mambo yako na mume wako. Ipo siku utakuja kuropoka jambo ambalo halitakiwi hata kuropokeka. Lakini si unajifanya yule mtu ni shoga yako. Ataenda kukutangaza utengeneza maadui. Ataiba mume wako, utengeneza maadui. Kwa nini? Ulitaka kutengeneza marafiki kwa wapangaji. Mpangaji mwenzio sio rafiki yako. Mwenye nyumba yako sio rafiki yako. Watoto wa mwenye nyumba yako sio marafiki zako. Kuwe na mipaka kati ya mpangaji mwenzangu, jirani yangu na rafiki yangu. Mpangaji mwenzio na jirani yako sio marafiki zako. Hao ni majirani mnaosaidiana mambo ya kijirani, sio ya kindugu wala ya kirafiki. Usimfanye jirani yako, mpangaji mwenzio awe rafiki yako, haitawezekana. Usijifanye Bikira Maria, wewe sio Yesu wala Mungu. Hauwezi kuprovide kwa kila mtu hapa duniani, sio kazi yako. Kuprovide kwa ajili ya dunia ni kazi ya Mungu, na kuprovide kwa ajili ya familia ni kazi ya mwanaume. Kwa wewe hautakiwi kujifanya Bikira Maria na kujaribu kusaidia dunia nzima. Kila mpangaji mwenye matatizo wewe unataka umsaidie. Ndoa yake ya moto wewe ndio unamjua sana. Amelala njaa kwake unampa chakula. Sio kafanyaje? Na unajua kabisa ana mume ndani. Kwa sababu wewe ni Bikira Maria umejaribu. Ipo siku kwa sababu ameona ndoa yake haifai, mume wake hana maana, atakuja kwa mume wako. Kama unanisaidia kupitia pesa za mume wako, kwa nini nisiache kupitia kona kona nije kwa mume wako direct? Narudia tena. Mpangaji mwenzio sio rafiki yako, mfanyakazi mwenzio sio rafiki yako, bosi wako sio rafiki yako, mwenye nyumba yako sio rafiki yako. Hao watu wote hawawezi kuwa marafiki zako, na usije kujaribu kutengeneza marafiki kutoka kwa hao watu. Mpangaji mwenzio, bosi wako, mfanyakazi mwenzio, sio mnini mwenzio. Jua kuweka mipaka kati ya kuwa mpangaji na jirani na kuwa rafiki. Usipoweka mipaka, mipaka itakuweka wewe mbali na mume wako. Hata kama haujaolewa, yani hata kama hujaolewa au hata kama wewe ni mwanaume mwanamke, Usitengeneze marafiki kwenye hayo mazingira. Mpangaji mwenzio, mfanyakazi mwenzio, bosi wako, mwenye nyumba wako, hawawezi kuwa marafiki zako, haitakuja kutokea. Ipo siku tujue kikurambe, kikurambe mbaya sana. Utatengeneza mazoea na mwenye nyumba. Naomba unga, nikopeshe 20,000. Nani mtu anakutoa kwenye malengo yako kwa sababu unajifanya wewe unatengeneza mazoea na kila kitakuramba vibaya mno.